Je, Liberia iliwahi kutawaliwa au haikutawaliwa kabisa? Leo tumalize hii debate. Turudi nyuma kidogo hadi Marekani karne ya 18. Baadhi ya watumwa weusi waliachiwa huru, lakini uhuru haukuwa rahisi. Walikutana na ubaguzi mkali kutoka kwa wazungu, na hata wengine waliogopa kuwa wangechochea uasi au utumwa mwingine. Ndipo mwanaume mmoja aitwaye Robert Finley akaja na idea, akasema, kwa nini hawa wasirudi Africa na wakaanzisha nchi yao? Hapo ndipo American Colonization Society ilipoanzishwa. Misheni yao ni kuwapeleka watumwa waliokombolewa kuwarudisha Africa. Kati ya mwaka 1822 mpaka mwaka 1861, zaidi ya watu 15,000 walihamia Africa na kuanzisha nchi mpya Liberia, Land of Liberty. Lakini kuna kitu hatukuambiwa. Ardhi ya Liberia haikuwa tupu. Ilikuwa tayari ina jamii za Waafrika wengine ambao wanaishi eneo hilo. Wale waliokuja waliitwa American Liberian, wakaja kujenga miji, kutunga sheria na kuwatawala waliowakuta pale. Na walifanya vyote bila ruhusa ya wenyeji. Walijiona bora, wakakopi mfumo wa Marekani then wakauapply pale na kushikilia kila kitu kisiasa, kijeshi na kiuchumi. Zaidi ya miaka 100 wenyeji walitengwa kabisa mpaka mwaka 1980 mapinduzi ya kijeshi yalipoondoa utawala huo na Samuel Doe akawa rais wa kwanza wa Liberia Muafrika mwenye asili ya Liberia. Swali linabaki, je, Liberia ilitawaliwa au haikutawaliwa? Kama haikutawaliwa, hawa Waafrika wenzetu ambao waliwatawala Waafrika wenzetu walifanya nini? Kama unapenda interesting African story, follow my channel for more update.